Ni furaha yangu kukualika, kukukaribisha katika Alama siku ya leo. Siku ya leo ninayo furaha kubwa sana, kwani ninaye mwanaalama aliyeandika historia ya kusisimua na kuhamasisha katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini. Ni mwanaalama aliyeziishi ndoto zake tangu akiwa kijana mdogo shuleni, kisha akaingia katika vikundi, baadaye akaingia katika mashirika ya kitaifa na kimataifa, katika televisheni mbalimbali, kabla hajajiunga na taasisi za elimu. Akiwa huko akafanya mambo makubwa na mazuri sana, na serikali ikasema la hasha, huyu anatakiwa kuja kusimamia tasnia ya filamu hapa nchini, atuambukize weledi alionao, atuongoze kwa ufasaha kutokana na yale au ile mizizi aliyoiweka tangu akiwa kijana mdogo. Ni mwanaalama ambaye ameshiriki katika kazi zote za sanaa hapa nchini. Ameigiza, ameongoza, ameandika, amezalisha, amefanya kila kitu katika tasnia yetu hii ya filamu hapa nchini, na hapana shaka anastahili maua yake. Na sisi wanaalama tunasema pokea maua yako Dr. Gervas Kasiga almaarufu Chuma au Junior. Na tayari niko naye hapa studio na nimejawa furaha kubwa sana kuzungumza na wewe daktari. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana daktari.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa. Maanake Azam TV nyinyi ndio kama burudani, basi hapa ndio burudani hasa ya filamu na tasnia nzima ya michezo ya kuigiza, nyinyi mmeishika kwa kiasi kikubwa.
Oh.
Kwa hiyo tunawapongeza pia sana.
Karibu sana daktari.
Asante sana.
Karibu mno mno mno.
Shukrani sana.
Dr. Kasiga, kuna wakati huwa unamisi Chuma?
Yeah, kwa kweli Chuma na mmisi.
Okay.
Na misi sana kwa mantiki moja kwanza. Chuma pamoja na kuuigiza uhusika wa Chuma, lakini nilishiriki kwa kiasi kikubwa kumtengeneza yule Chuma ambaye watu wakamjua. Kwa hiyo nina misi kwa sababu ni Chuma aliyekuja wakati ambao ulikuwa ni wakati wa kuziba lile ombwe ambalo tulikuwa tunaona uigizaji ambao ulikuwa huwagusi zaidi wale vijana wa sekondari na vijana wa kwenye vyuo, kwa sababu Chuma alivyokuja aliziba lile ombwe la vijana wa sekondari na vyuoni, kwa kwamba kuna mtu anaweza kuwawakilisha wa namna yao.
Okay. Aha. Oh yeah.
Kwa hivyo nina miss kwa namna ambavyo alikuwa na tenda yale mambo ambayo vijana wa chuo walikuwa wanayapenda, vijana wa sekondari pia walikuwa wanayapenda. Na hasa ule namna ya uigizaji ambao unavaa husika na watu wanamuona, wanaamini kwamba Chuma anaweza kupatikana katika mazingira yoyote mtaani.
Okay. Sasa tukisalia hapo kwa Chuma, Chuma ilianza ikaja Junior, lakini majina yote mawili yakaenda sambamba naye akabeba umaarufu wake mkubwa kabisa. Hili liliwezekana vipi? Kwa sababu ni tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wakijaribu kuweka majina mengine lakini yanakataa kusalia nao.
Nafikiri ili niseme wazi kwanza, kwa sababu ilikuwa ile miaka ya mwanzoni mwa 2000 tulikuwa tushacheza ile, tumeigiza maigizo ile tamthilia mbalimbali mwanzoni, kwa kuwa tunatumia majina yetu yale ambayo tumeshazoea. Chuma, Ray, Dr.
Ray.
Cheni, na wengineo, umeona Muogo Mchungu na wengine. Sasa tukasema wakati kwamba tumetengeneza majina ambayo yanakuwa ni majina ambayo yanahusika zinazojirudia, lakini mwigizaji anaenda kuigiza, anaigiza husika tofauti. Lakini hawezi kuwa Chuma yule wa Chuma unamuona akiigiza chuo kikuu, Chuma akiigiza kinyozi wa saluni, hawezi tena kuwa Chuma yule atakuwa chuo kikuu au mahali pengine sehemu. Tukaona kuna haja ya kuweza kubadilisha sasa namna yetu ya majina husika, kwa sababu wewe Gervas unabeba husika ya fulani. Kwa hiyo ina maana ile husika iendane na wewe katika mazingira tofauti. Kwa hiyo huwezi kuwa Chuma inakuwa ni husika inayojirudia. Kwa hiyo tukasema tuone namna sasa ya kutengeneza majina mapya.
Majina mapya. Aha.
Na hapo ndio sasa tukaja na majina tofauti. Mimi nikaja na jina la Junior, Ray, nakumbuka wakati ule Vincent Kigosi akaja na jina Jeff, ambao huo mchezo niliuandika mimi, ile tamthilia inaitwa Dira. Kwa hiyo kwenye Dira sasa tukaanza kuja na majina mapya.
Okay.
Wengi, Muhogo Mchungu akabadilisha jina lake nani. Lakini sasa nafikiri mimi peke yangu ile jina lilibaki zaidi, watu walilipenda zaidi, lakini nafikiri pia ni kwa sababu ya ule mchezo namna ulivyokuwa na namna ambavyo nilibeba ile husika kwenye Dira.
Lilibaki na wewe.
Kama mnakumbuka Dira ilikuwa kuna Joy, ilikuwa kuna Jasmine, Junior na Jeff. Kwamba mimi na Vincent ni mtu na mdogo wake, Joy ambaye ni Sandra pamoja na Na Jasmine ambaye Nyaso, naona Nyaso naye alikuwa na jina jingine kuja kwa Jasmine, ni mtu na mdogo wake.
Oh, Okay.
Lakini yule namna ambayo ule mchezo tulivyofanya na nilivyofanya ile husika ilivyokuwa nilivyoicheza vizuri, nafikiri wananchi wakawa wameona kwamba jina lile likawa tena limeanza kufifisha ile jina la Chuma, wakabeba jina la pili Junior.
La Junior.
Kwa hiyo kuna watu wanaokiniona wanaita Chuma, lakini kuna watu wanapenda jina lao la Junior.
Okay. Na mtazamaji, sasa hivi tupate kumfahamu vyema Dr. Gervas Kasiga, katibu mtendaji wa bodi ya filamu, Chuma Junior, mwanatasnia mwenzetu.
Katika ardhi ya Chifu Mkwawa Mkwavinyika alizaliwa kijana wa Kinyamwezi aliyebeba maono makubwa ya tasnia ya filamu Tanzania. Kijana aliyethubutu kuota, akaishi ndoto zake na hatimaye akaamua kusimama mbele ili kuinua wengine wafikie ndoto zao. Huyu si mwingine bali ni Dr. Gervas Andrew Kasiga, maarufu sana kama Chuma ama Junior wa tasnia ya filamu ya Tanzania. Dr. Kasiga alizaliwa katikati ya mji wa Iringa. Hiyo ilikuwa Februari 4, 1982, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watatu wa familia ya Bwana Saltiel Kasiga na Mwalimu Mary Kasiga. Katika safari ya maisha yake, jina la Gervas liliwahi kupumzishwa kwa muda, likapisha jina jipya la Chuma, jina lililozaliwa kutoka katikati ya jamii ya wasanii na hatimaye likageuka kuwa alama ya ubunifu. Baadaye jina hilo tena likarudi rasmi likibeba hadhi ya kitaaluma na uongozi wa kitaifa. Safari yake ya kielimu na sanaa ilianza mwaka 1989 katika shule ya msingi Boko mjini Dar es Salaam, ambako huko alihitimu mwaka 1995. Ilipogonga mwaka 1996 akajiunga na shule ya sekondari ya Jitegemee. Hapa ndoto ya sanaa ilianza kuchipua kwa nguvu zaidi. Kipaji chake kilijidhihirisha wazi wazi kupitia ushiriki katika michezo ya kuigiza shuleni. Ni katika wakati huo yeye pamoja na wanafunzi wenzake Idi Ligongo maarufu kama Biko na Anselm Tryphon Ngaiza, huyo ni Soggy Doggy Anter, waliunda na kuigiza mchezo wao wa kuigiza uliorushwa katika televisheni ya taifa wakati huo TVT. Kupitia kazi hiyo jina Chuma likazaliwa rasmi. Baada ya kuhitimu kidato cha nne mwaka 1996, Dr. Kasiga akachukua uamuzi wa kufuata ndoto yake ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Alijiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole ambako alipokewa na rafiki yake wa karibu Idi Ligongo, na hapo ndoto yao ya pamoja ikaanza kupevuka, ndoto ya kuwa alama ya taifa katika sanaa na maigizo. Akiwa Kaole alilelewa na kusimikwa katika misingi ya sanaa na wakongwe kama kwa Julith Samson Kakuru, huyo ni Kemi, Mahsen Awadh ama Dr. Cheni, Bi Hindu, Mama Hambiliki, Mzee Kipara, Mzee Pwagu na Chrysant Mhenga. Huko aliamua kulitunza jina la Chuma kama alama ya kisanii katika tasnia ya filamu. Mwaka 2000 alisitisha kwa muda safari ya sanaa baada ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari Jitegemee. Akiwa shuleni hapo akaamua kujikita tena kikamilifu katika masomo, akiamini kuwa kipaji bila elimu hakuna mizizi imara. Baada ya kuhitimu kidato cha sita mwaka 2002 akarudi tena Kaole kwa kishindo, akapokewa kwa mikono miwili. Mara hii alikutana na nyota wengine waliokuwa waking'ara: Vincent Kigosi Amarei, Halfan Ahmed Kevin, Happiness Sostenes Nyama Yao, na baadaye akajiunga Blandina Chagula Johari, Steven Kanumba, Mwanaidi Suka Mainda na wengine. Katika awamu hii hakuwa tena mwigizaji tu, bali pia mtunzi, mlezi na mwalimu wa sanaa. Aliandika na kuigiza michezo kama Dira, mahala ambapo jina lake la Junior lilizaliwa. Lakini mchezo mwingine aliyoandika ni Gharika, na aliyoigiza ni michezo kama vile Radi, Jahazi, Sayari na mingineyo. Umahiri wake ulimfanya ateuliwe kuwalea na kuwajengea uwezo wasanii chipukizi na wakongwe.
Kupitia mikono yake wakapita wasanii waliokuja kuwa nguzo za tasnia, akiwamo marehemu Stephen Kanumba aliyemfundisha uandishi wa mswada, Omar Clayton, Florence Mkinga, Saidi Mkulila. Hao wote aliwafundisha uandishi wa miswada na uongozaji wa filamu, Ephraim Matowo, Good Hope Elksia Amazagamba na wengine wengi. Mwaka 2004 akiwa kileleni mwa umaarufu wake, Dr. Kasiga akaamua kujiendeleza kielimu zaidi kwa hamasa ya marehemu Profesa Nyoni, Dr. Vicentia Shule na marehemu Lebejo Mungereza, akajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea sanaa za maonyesho pamoja na filamu. Huu ukawa mwanzo wa sura mpya, sanaa ikifungamanishwa na taaluma. Katika kipindi hiki alizalisha na kuongoza filamu kadha ikiwamo Neno aliyoitoa mwaka 2004, hii ikiwa ni filamu yake ya kwanza kuiandaa, kuiandika na kuizalisha. Marita na Uende, filamu fupi iliyopata special mention kwenye tamasha la kimataifa la filamu la Kenya, wao wakiita Kenya International Film Festival ya mwaka 2021. Lakini pia kulikuwa na Fake Pastors ya mwaka 2007, Unfortunate Love ya mwaka 2008, Ripple of Tears ya mwaka 2009 na Distress in Zanzibar ya mwaka 2013. Kupitia Fake Pastors aliteuliwa kuwania tuzo ya Vinara Film Award katika kipengele cha mwongozaji bora wa filamu. Baada ya kuhitimu shahada ya kwanza, akafanya kazi kama mzalishaji, mwalimu wa sanaa na mshauri wa miradi ya ubunifu katika taasisi na mashirika mbalimbali ikiwamo East Africa Television, Dar es Salaam Independent School yani DIS, ZIF, AMREF, VETA, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na mashirika kadha ya kimataifa, akifanya yote haya chini ya kampuni yake ya Bonafide Films. Mwaka 2011 akaajiriwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kama mkufunzi msaidizi katika masomo ya filamu na television, na baadaye akaendelea na masomo ya shahada ya uzamili katika Kiswahili yaani fasihi, akifanya utafiti kuhusu Unigeria katika filamu za Kiswahili nchini Tanzania. Mwaka 2013 akapandishwa daraja na kuwa mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma akifundisha Kiswahili katika eneo la fasihi, filamu na vipindi vya television. Mwaka 2017 akaanza masomo ya uzamivu yaani PhD akifanya tathmini ya Unigeria katika video za nyimbo za muziki wa kizazi kipya wa Kiswahili nchini Tanzania. Na mwaka 2022 akatunukiwa shahada ya uzamivu rasmi akiwa daktari na sasa akiitwa Dr. Gervas Andrew Kasiga. Licha ya kuwa mhadhiri mwandamizi tangu mwaka 2023, Dr. Kasiga amehudumu katika nafasi mbalimbali za kitaifa zikiwamo ujumbe wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, mshauri mtaalamu wa sanaa za maonyesho kwa Chuo cha Ufundi VETA, jaji wa tuzo za filamu za Tanzania TAFA, na hatimaye mwaka 2024-25 akateuliwa kuwa katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, nafasi anayoitumikia hadi sasa. Mbali na filamu, Dr. Kasiga ni mshairi na mwandishi mahiri. Mashairi yake ya Pambazuko Toshelevu ya mwaka 2021 na Mama Afrika ya mwaka 2022 yamepata umaarufu mkubwa kupitia redio na television. Vitabu vyake vya Kuona bin Safari ya mwaka 2020 na Mwale wa Kandili ya mwaka 2022 ni miongoni mwa kazi zilizoheshimika katika fasihi ya Kiswahili. Huyu ndiye Dr. Gervas Kasiga Jr. ama Chuma wa tasnia ya filamu ya Tanzania, mtu aliyeamua kwa dhati ya moyo wake kuitumikia sanaa na filamu tangu ujana wake hadi kilele cha uongozi wa kitaifa. Ni binadamu aliyeamua kuitumikia filamu si kwa umaarufu tu, bali kwa dhamira, si kwa makofi, bali kwa kizazi kijacho. Leo anasimama kama mwalimu, mlezi, mbunifu na kiongozi, akiendelea kuwasha taa kwa wale wanaokuja nyuma yake. Ndoto yake haikuishia kwake tu, imekuwa urithi wa taifa. Yeye ni sauti ya sanaa, dira ya kizazi na alama hai ya kwamba ndoto zikipewa muda, elimu na moyo huzaa historia.
Ama kwa hakika wasifu wa Dr. Gervas Kasiga umeshiba, umejaa Na anastahili kila alicho nacho sasa hivi. Hakika tasnia yetu imepata kiongozi bora, kiongozi makini, kiongozi ambaye tuna hakika kwa asilimia kubwa sana atatufikisha pale ambapo kama tasnia tunataka kufika, atatufikisha katika nchi ya ahadi. Daktari, tunataka tufike katika nchi ya ahadi kwa sababu wasifu wako ni mkubwa sana. Hongera sana.
Asante.
Hongera mno.
Asante sana. Nchi ya ahadi tutafika kwa kushirikiana, kwa kwenda pamoja.
Okay. Sawa, na sisi wana tasnia tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana.
Nawaamini kabisa.
Sawa, sasa nikurudishe kwa chuma.
Ndio.
Huyu daktari tumweke kwanza pembeni.
Ndio.
Wakati ukiwa unasoma O level, tulianza kuona uthubutu wako wa kwanza katika sanaa, sawa? Wewe na wenzako mliamua kutengeneza mchezo wa kuigiza mkiwa Jitegemee, na mlitengeneza kikundi as well. Na mkaupeleka kurusha katika kituo cha televisheni.
Ni kweli.
Hebu tueleze ilikuwaje?
Unajua uigizaji kwangu kwanza ulitokea kama, unajua ilikuwa ni tulikuwa tunaigiza huko nyumbani na kadhalika na nini. Mimi mama yangu ni mwalimu, kwa hivyo afu ni mwalimu alikuwa anafundisha masomo ya Kiingereza, kwa hiyo literature ilikuwa ndani yake, fasihi. Kwa hiyo huko ilikuwa naigiza na gani zile mashairi na kadhalika. Lakini tulipoenda sekondari ambayo nilisoma Jitegemee sekondari, ilikuwa ina kwa sababu ni shule ya jeshi, na jeshi pia sehemu ya sanaa ni sehemu ya kitu ambacho jeshi
Inakisisitiza pia.
inakisisitiza, inakipa nafasi kubwa. Kwa hiyo tukawa na kikundi cha uigizaji cha shuleni. Na niseme kikundi cha uigizaji cha shuleni kilikuwa na Idi Ligongo ambaye ni kuja wa Biko, lakini alikuwa Anselm Tryphon Gaiza, Soggy Doggy, na wengineo, umeona.
Biko huyo. Okay. Oh. Okay.
Kwa hiyo tulitengeneza iko kikundi, tulikuwa tunafanya hiyo mazoezi kwa ajili ya ubiseta na kadhalika. Kwa hivyo baadaye mimi niko kidato cha 4 na mwenzangu Idi Ligongo tuko kidato cha 4, alafu wale wenzetu wako kidato cha 6. Tukatengeneza huo mchezo, alafu tukaenda kutafuta nafasi wakati huo kwenye television ya taifa TVT kabla ya sasa hivi. Kwa hiyo tukaenda tukapeleka ule mchezo, kwa ule mchezo kuhusiana na sikukuu, kama sio Pasaka basi ilikuwa ni Eid. Kwa hiyo tukaenda tukatengeneza huo mchezo kwa wakati huo.
Okay.
Ilikuwa mwaka huo 99 hivi nafikiri, mwishoni mwa miaka 99. Kwa hiyo tukaenda kufanya huo mchezo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mwanzo wa kuanza kwenda kwenye kuanza kuona namna ambavyo tunaweza tukafanya vipaji vyetu sasa, tukavivusha daraja jingine kuvipeleka kwenye television na kuwa ajira. Na niseme pia katika huo mchezo mimi pia niliuandika. Kwa hiyo niliandika huo mchezo, alikuja nao wazo mwenzetu anaitwa Casto, yeye ni mwalimu sasa hizi ile shule ya sekondari ya Kibaha, ni mwalimu wa Kiswahili na fasihi. Kwa hiyo tukatengeneza huo mchezo ambao tukaenda kuonesha TVT kwa wakati huo.
Okay. Pale TVT. Oh.
Kwa hiyo ile ilikuwa pia ni mmoja wapo sasa ya njia ya kuanza sasa kutoka na kutoa vipaji vyetu sasa kuonesha vinaweza kufanya vizuri kwenye runinga kwa wakati ule, kwa sababu ndio ilikuwa ndio njia kubwa sana ya kuonesha vipaji.
Sawa. Kaole ulifikaje?
Bwana Sofia, kweli leo umenikamata.
Ndio. Wewe ni mwanaalama bwana.
Kaole sasa ilifika baada tumemaliza kidato cha 4. 1999 mwishoni.
Umemaliza kidato cha nne.
Kidato cha 4. Tulimaliza tu mitihani, mwenzangu Idi Ligongo alienda Kaole. Akafika kule akaonesha kipaji chake, akawa ameonekana kabisa. Kwa sasa lakini yeye alikuwa anajua mimi nina kipaji kikubwa sana cha uigizaji. Lakini mimi nimemaliza, nimerudi zangu nyumbani kwa sababu aina ya familia ninayotoka inaamini kwenye shule. Inaamini kwenye shule mtu kuwe uwe engineer, uwe daktari, uwe nani, uwe nani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani na kipaji changu, nimetulia nasubiri matokeo ili kuendelea kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo yeye ndio akaja akaniambia, wewe bwana, kwani tusije usiende Kaole? Twende huku uigize. Na yeye ameshakuwa muigizaji, anaigiza Biko na Nora, unakumbuka wakati ule?
Ndio nakumbuka. Ilikuwa perfect couple haswa.
Ilikuwa kombo moja kubwa sana.
Yaani hatari sana.
Kwa hiyo yule ndio alinivuta mimi, akanipeleka Kaole, nikaandika barua kuomba nafasi na nikafanyishwa interview. Nikapata hiyo interview. Nakumbuka mzee wangu marehemu mzee Kipara, Mwenyezi Mungu amrehemu, na wazee wengine wote.
Amina.
Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi ya kuweza kuona. Na mimi nikumbuke siku ya kwanza naingia kwenye kikundi cha Kaole Sanaa Group, nilikuwa mimi na Bambo. Mimi mwanafunzi wa kutoka Jitegemee, Mwenzangu anatoka Matoka Makongo.
Makongo.
Umejuaje?
Mmeingia siku moja.
Siku moja. Yeye kaja anapiga zake ngoma, unajua bambo mtu wa mshamsha ngoma ile, yeye na ngoma, mimi nimekuja na kipaji cha uigizaji. Kwa hiyo tukaanza siku moja.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza pia kukaa kwenye kikundi kwenye umri mdogo, nilikuwa na miaka 16, 17 kasoro au 17. Kwa hiyo nikaingia hapo. Lakini sasa sikukaa sana. Nikaa kama miezi miwili hivi, matokeo ya kidato cha 4 yakatoka. Sasa ikabidi niende high school.
Oh.
Kwa hivyo nikaandika barua ya kusimama Kaole kwa sababu niende shule.
Shule.
Na wazee wangu wakaniruhusu vizuri na director Chrysant Mwenga kwamba bwana arudi shule. Kwa hiyo nikarudi shule kwa ajili ya kidato cha 5 na cha 6. Kwa wakati mwishoni namalizia kidato cha 6, karibu na mwishoni ndo nikarudi sasa.
Kaole.
Nikarudi tena Kaole.
Kwa hiyo Chuma ulilipata awali ulivyomaliza form 4 au ulivyomaliza form 6 kuingia sasa Kaole?
Sasa Chuma nimetoka nalo shuleni.
Aha.
Wakati naigiza, nilivyoenda kikundi kile, kumbuka ilikuwa kina Idi Ligongo, kina Anselm Tryphon Ngaiza, kina Castro, kina dada mmoja Mariam, umeona.
Aha.
Sasa hawa walikuwa ndio wenye kikundi, walikuwa maarufu. Mimi hiyo ni story sasa. Nilikuwa nakimbia asembo. Nikaenda kujificha, umeelewa? Kwa hiyo kwenda kujificha kule wanafanya mazoezi. Umeona, wakasema bwana wewe usipo, nikamwambia unaweza kuigiza? Kama mimi naigiza, sinaigiza toka siku nyingi, ila nilikuwa sijaanza kuonesha kile kipaji. Kwa hiyo nilivyoigiza sana, kulikuwa kuna mwalimu anaitwa Ojode. Alivyoniona, ndio alikuwa mwalimu wa drama. Yeye ndo alitambua kipaji changu. Akasema mbona naigiza sana? Umeelewa? Kwa hiyo ikawa na ile leading, yule msanii wa kuongoza kwenye kuigiza kwenye ule mchezo aliouandika, nikapewa mimi. Na jina alilokuwa ameliandika ni hilo Chuma.
Oh. Okay.
Kwa hiyo mimi hilo Chuma nikaondoka nalo.
Ukawa nalo. Okay. Okay, ndio kwa mwanzo wa Chuma.
Ndio ukawa huo ni mwanzo wa Chuma.
Na hata ulipofika Kaole wakati wanagawa majina ukasema mimi tayari na jina langu.
Mimi na jina langu kwa hiyo nikawa Chuma.
Ukaliishi Chuma, Chuma likasalia na wewe. Basi sawa, bado nitarudi kuzungumza na wewe.
Nikasalia na mimi.
Na mtazamaji, hebu kwa sasa tupate tena mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa bado tuna mengi sana ya kuzungumza na Dr. Gervas Kasiga. Tumerejea na kipindi hewani bado ni Alama, na bado tunazungumza na Dr. Gervas Kasiga, na bado tuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye, kuyafahamu kutoka kwake, kujifunza na kuzipitia alama alizoziweka katika tasnia hii ya filamu hapa nchini na ambazo anaendelea kuziweka, kwa sababu huyu ndiye mlezi wetu mkuu wa tasnia ya filamu hapa nchini. Daktari, bado tunarudi kwa Chuma, tunarudi Kaole, tupitie tena kidogo. Wakati ulipokuwa Kaole uling'ara sana wewe na kina Ray na wengineo, na kuna kipindi mlitengeneza wings, sawa, wing ya Ray na wing ya nini ya Chuma, na kila mmoja akawa na watu wake anawamenta.
Ya Chuma.
Hebu tukumbushe ule ushindani uliokuwepo pale, maana ilikuwa ni kama Simba Yanga kwa namna ambavyo mlivyokuwa na ushindani.
Umenikumbusha mbali sana kwa sababu niseme mimi na Vincent ni watu ambao tunaamini sana kwenye kazi. Vincent anaamini sana kwenye kazi. Yaani hiyo ni moja ya sifa yake kubwa na mimi leo nampa wazi. Anaamini sana kwenye kazi na anajituma sana kwenye kazi.
Sahihi kabisa.
Na mimi ni hivyo hivyo. Na mimi sifa yangu nyingine ni mbishi, kuhakikisha vitu lazima vitimie, viende namna hii. Hata kama ni vigumu lazima niseme hivi vitu lazima vifanyike.
Sahihi.
Kwa hiyo ilikuwa ni sifa yangu.
Okay.
Kwa hivyo kwenye Kaole tulitengeneza wings mbili, wings ya Chuma, wing ya Chuma na wing ya Ray.
Ya Ray.
Ray alikuwa na wasanii wake anajiita sio academy sio nini nini, na mimi wing yangu ilikuwa inaitwa Sanaa for Real, ambao nilikuwa na wasanii wangu pale, yani wasanii ambao ni rafiki zangu ambao tunajituma tuoneshe vipaji.
Okay.
Na yeye na wasanii wake wanajituma tuoneshe vipaji. Sio kwamba tuna uadui, ni marafiki, lakini tunasema wewe una wasanii wako na mimi na wasanii wangu, hao ni wakali. Kwa hiyo katika ile wing yangu ilikuwa kina Juma, Mheshimiwa Juma Chikoka, Chopa, Mainda, Mainda alikuwa wing yangu mimi.
Wow. Okay. Oh. Hakuwa kwa Ray.
Hakuwa kwa Ray, alikuwa wing yangu mimi. Kwa hiyo kuna Mainda, kulikuwa kuna Kipemba na wengine wengi wengi.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tukipata nafasi ya hizi, na yeye wingi yake ilikuwa na Johari, na ana watu wake wengine wengine. Kwa hiyo tulikuwa tukipata, tukienda pale wanasema leo sasa kuna Sanaa for Real na kuna watu wale. Sisi tulikuwa ni hivyo, tulikuwa tunajituma muda wetu ule muda wetu ambao ulikuwa ni mdogo, tulikuwa tunautumia vizuri kuhakikisha kwamba tunafika mbali, kwa sababu wote tulikuwa tuna kiu ya kuhakikisha tunafika mahali ambapo tulikuwa tunatamani tuone tasnia hii inafika.
Ushindani haukuwahi kuleta mgogoro wa aina yoyote ile?
Haukuwahi kuleta mgogoro wa aina yote. Zaidi ulikuwa unatusaidia kutoa vitu bora.
Oh, okay.
Ungekuwa ukiona tunapofanya kazi, kazi anayofanya Vise na Gervas na Juma Na Mkono akiwepo na marehemu Steven, ungeweza kusema hii sasa ni kama jeshi.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tuna kiu, yani tuna kiu, tuna mahaba makubwa na tasnia, tunataka vitu vitokee. Na vitu vilikuwa tunataka vitokee, tulikuwa tunatafuta tupate pesa nje ya hii kazi ambayo tunafanya. Yani ndani ya hii kazi tunayofanya. Tunapataje pesa? Ilikuwa lazima tutengeneze vitu vizuri. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tulifanya, ambao mmoja wapo pia ni hili la kutengeneza sasa ule mtazamo wa kuwa na filamu kama za Kinigeria. Tulikuja na hilo wazo hilo mimi.
Na ndio hapo nilitaka kuja sasa, kwa sababu umelianzisha, hebu liendeleze. Kwa sababu ulikuwa bado ndani ya Kaole, mnaaminiwa, wewe kinara sasa. Mkaambia wenzako kwamba unajua bwana, sisi tumefanya kazi muda mrefu, tunaigiza lakini hatupati chochote kitu, hebu tutengeneze filamu. Ili kuletea kashikashi kidogo.
Hiyo Ilileta kashikashi.
Tukumbushe.
Na niseme hiyo ni mimi na kaka yangu Kevin. Kevin Mbajuni, namtania kidogo. Sisi tulikuwa tumekuja na hilo wazo kwamba sasa hivi ni wakati ambao wa Nigeria wamekuja wanatengeneza filamu zao zinauza zaidi hapa. Sisi tuko tunafanya kazi muda mrefu, lakini kipato hakikuwa kikubwa sana. Tumepata majina mazuri na tunashukuru tulifundishwa kazi sana na Chrisant Mwenga. Unavyotuona sio tunashukuru kwa ile dhana ya kufundishwa kazi na Chrisant. Sasa tunafanyaje haya maarifa tunayo sasa? Tunafanyaje tuyatafutie hela? Nikaambia kwa nini tusitengeneze filamu kama za Nigeria? Kama za Nigeria. Tukasema kwa nini asubuhi sisi tu tunafanya mazoezi pale Mwenge, alafu jioni mchana tunakuja kumalizia Kaole tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tukasema sasa, tukataja wasanii mnataka kuendelea na sisi wengi kweli kweli, Mwogo Mchungu, kaka yangu Adam Melele Swebe, Mboto Haji, yani niseme karibu wengi, yani karibu nisema ile kundi zima likawa na asubuhi sasa limekuja na sisi. Lakini sasa ilituletea shida kubwa sana, na Chuma kaonekana sasa Chuma anataka kugawa kundi la Kaole kwenda Chuma pamoja na Kevin. Lakini tuliwaambia wazee wetu hapana, sisi jambo letu kubwa tunalotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza filamu, tuko tunatengeneza tamthilia, tutengeneze filamu tuongezee kipato. Na katika huo mchezo tushaandika kabisa, ulikuwa unaitwa Nadesh.
Okay.
Na Nadesh leo mnaona Yobnesh Batuli ndio alikuwa lead wa hiyo filamu. Bahati mbaya haikutoka na hatukufikia yale malengo kwa wakati ule moja kwa moja. Lakini pia yalizaa kikundi kingine ambacho kilipata nafasi ya kuonesha mchezo kwenye kituo cha ITV. Na hiyo ndio hapo mkamuona Mboto. Na Mboto akawatengeneza sasa kina Samofi, kina Kekede hao wakatokea. Lakini na mchezo ule ambao ulikuwa unaenda kutengenezwa pale ulikuwa pia ni filamu ambayo nimeandika. Ilikuwa ni filamu ambayo itakuwa icheze, inaitwa Dukuduku, kawa mchezo wao.
Okay.
Lakini ile Dukuduku ndio baadaye ikaja kuwa Rip of Tears aliyokuja kuigiza marehemu Kanumba.
Sasa pale Kaole ulisalia kwa muda kiasi kabla hujaondoka zako kwenda chuo kusoma. Ni alama zipi ambazo ukikaa ukijitathmini unasema hizi ni za kwangu na hiki nilikifanya mimi Kaole na kina mchango wangu mkubwa?
Kubwa ni kuwa na uandishi wa script tulionao leo, uandishi wa miswada. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya ile faraguzi improvisation. Michezo mingi ilikuwa inafanyika improvisation, lakini kuanzia mchezo wa Dira tulikubaliana kwa pamoja na director pamoja na wenzetu kwamba hakutakuwa na mchezo ambao utaruka bila kuwa na script.
Okay.
Na hilo nililisimamia vizuri.
Na wewe ndio ukawa mwandishi wa kwanza wa script.
Na mimi nikawa ni sehemu ya mwandishi wa kwanza wa script na kuhakikisha kila scene inayoruka inakuwa na script.
Okay.
Na hilo tulisimamia vizuri. Nimesema nilikuwa na Vise msimamiaji mzuri sana. Kwa hiyo mkiwa mnasema jambo lenu mnalisimamia. Kwa hiyo tulikuwa tunahakikisha kwamba kila mchezo unaoruka lazima uwe, yani kila scene inaenda kurekodiwa lazima iwe na script. Kwa hivyo pale ndio tukaanza kutengeneza sasa watu wanaoweza kuandika script. Na leo naona script writers wengi wapo, nasema kwamba ni kwa sababu ya ule mchango mkubwa ambao nilifanya kuhakikisha kwamba tunabadilika na kuanza kuandika script. Lakini pia watu wengine ambacho kitu hawakifahamu zaidi, tunapoona ile tamthilia ya Johari, nyuma ya mafanikio ya Johari basi na mimi nitakuwepo, na kwa sababu ndio tamthilia iliyoleta changamoto kubwa na mabadiliko makubwa pia tulipokwenda kwenye filamu.
Yes. Kwenye filamu pia. Yes.
Na nikwambie, nilikuwa namfundisha marehemu Steven, rafiki yangu sana, ili aweze kuandika script. Mimi wakati nakwenda kusoma sasa, ilikuwa nani atabaki aendeleze kuandika michezo.
Script.
Na mimi nilisema huyu bwana anaweza kufanya hiyo kazi, marehemu Steven Kanumba.
Na kwa hiyo tukaandika ile Johari, akaja na ile wazo la hadithi ya Johari. Mimi nikaandika step outline, ile scene outline ya ile mchezo mzima, na nikaandika scene 13 za introduction nikimfundisha yeye.
Yes. Wa Johari. Okay.
Wakati huo niko Mabibo Hostel, sasa nimeanza first year chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Jamani.
Kwa hiyo Mabibo Hostel chumba namba block D, chumba namba 419 kilikuwa ni sehemu ya studio ndogo ambayo ilifanya maajabu makubwa sana kwa Bongo Movie ambayo unaiona leo.
419. Wow.
Na hiyo pia ndio ilimjenga marehemu Steven Kanumba kuwa sehemu ya mwandishi, lakini kuwa sehemu ya mwigizaji na mtayarishaji mkubwa.
Okay.
Na nikisema hapo nyuma yake kidogo, hata wakati naandika Dira yalikuwa napata story ndogo ndogo, kwa sababu nisema mimi naamini kwenye vipaji. Nilikuwa naandika baadhi ya scene za kumuongezea yeye ili aweze kuonekana zaidi kwenye yeye.
Wow.
Kwa hiyo na kwa sababu naye alikuwa ni sehemu ya ile crew yetu nisema ya Sanaa for Real pamoja na ile ya Vise.
Kwenye mchezo. Wow. Aha, alikuwa kwako.
Kwa hivyo tulikuwa tunafanya vile ili kuhamasishana kufanya, na ni kweli yeye alikuja kuleta mchango mkubwa sana kwenye tasnia kwa kupitia pia na yeye wadau wake ambao walikuwa nao. Na alipokwenda kwa wadau wake, mtu wa kwanza kumconsult kwa nini tuende kutengeneza hizi kazi ilikuwa ni mimi.
Wow. Alikufuata akakwambia.
Alinifuata akaniambia tunafanyaje. Na hata mafanikio yetu kwenye tasnia, na niseme yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza tumenunua gari kwa kazi hii ya filamu.
Oh, see.
Alikuwa ni yeye. Ni gari gani unajua? Ni Starlet. Aliniletea funguo mimi my boss, akaniambia kaka, gari yako hii hapa.
Gari ya kwanza kabisa kununua.
Gari, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu sana ndio kuweza kupata, kwa sababu tunanunua gari. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa namna ambavyo tulikuwa tunakwenda tunakosa pesa ya chakula, tuna una shilingi 100, 300, 400 tunaweka kwa pamoja, tunakula pamoja chakula.
Sana, yeah.
Kwa sisi tulikuwa ni familia.
Okay.
Na mpaka sasa hivi ukituona ni familia. Ukiniona mimi na Haji Salum Mboto, ukiniona mimi na Vincent Kigosi ni ndugu, ukiona mimi na Steve Mengele Nyerere ni ndugu, kwa sababu yule alikuwa yeye ni clique ambayo ya kwake ilikuwa inatoka kwa Vincent Kigosi.
Okay.
Lakini tulikuwa pamoja kwa karibu. Kwa hiyo tumeishi kwa namna hiyo.
Hivi ulikuwa na ndoto ya kwenda kusomea sanaa chuo kikuu au ilikuja by default?
Hiyo ndoto ilikuja tu by default. Mimi niliomba chuo kikuu mara ya kwanza, niliomba kwenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam nisome siasa na utawala. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndio ndoto yangu, kwa sababu marehemu baba yangu alisoma vitu hivyo na alifanyia kazi vitu hivyo, na mimi nikasema nitatamani niwe kama yeye.
Okay. Ndoto yako.
Kwa hiyo niliomba, lakini cut off points zilikuwa ni kubwa kuliko nilizopata, kwa hiyo nikakosa. Kwa hiyo nilivyokosa nikabaki niko Kaole na igiza.
Kaole.
Lakini ndio hapo sasa ikawa kama ni bahati. Ilikuwa ni bahati kubwa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati ndio kimeanza kutengeneza courses za filamu na television pale idara ya sanaa ambayo Creative Arts Department sasa hizi. Kwa hiyo Profesa Nyoni, marehemu Profesa Nyoni, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiwa daktari wakati huo, yeye pamoja na wanafunzi wake wa masters, Dr.
Amen.
Shule pamoja na Mwalimu Mngereza, Mwenyezi Mungu amrehemu pia.
Amen.
Kwa hiyo wao walikuwa wanatembelea vikundi hivi kutoa maarifa ya kuweza sisi kuboresha kazi zetu zinazoruka kwenye television. Walivyokuja Kaole Sanaa Group katika kufanya ile mazoezi wakaona tofauti pia ile ya kwangu niliyokuwa nayo kati ya wenzangu.
Uliokuwa nayo kati ya wenzako.
Wakasema bwana wewe uko mimi, nikamwambia mimi nimesoma, nimeweza form kidato cha 6, nimeomba chuo kikuu nikakosa. Kwa hiyo niko. Wakaambia niletee matokeo yako. Akasema wewe mbona ungeomba kwetu hizi cut off points kwetu tunakuchukua. Kwa hiyo ndio hiyo sasa ikabidi niombe. Na ilikuwa pia ni yenyewe ni kama wanasema unafika kuna wakati unasema ile unapata devil choice kwenye uandishi tunasema. Chaguo ambalo kokote unaona kama lina maanguko makubwa. Kwa sababu wakati huo ilikuwa tayari mimi na rafiki yangu mmoja hapa tulikuwa tumeshatengeneza mazingira kwamba sasa na mimi tusafiri twende Afrika Kusini tukatafute maisha. Unaelewa? Sasa ile ilikuja sasa kuvunja ile. Nikamwambia bwana rafiki yangu, bwana sasa wewe nenda, mimi ngoja niende chuo kikuu.
Chuo kwanza.
Na nakumbuka kuna story tumerudisha ile form chuo kikuu pamoja na Dr. Manyaunyau. Huyo Dr. Manyaunyau, yeye mta Dr. Manyaunyau, Jongo jina lake. Mimi na Jongo na kipikipiki chake ndio tunaendesha pale mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam kurudisha form.
Chuo kikuu.
Umeelewa? Jongo ni mwigizaji pia wa Kaole.
Ndio.
Watu wengi hawafahamu
Okay. Mimi mwenyewe ndo najua sasa.
ni mwigizaji wa Kaole. Alikuwa mwigizaji wa Kaole. Hakupata nafasi kubwa, lakini aliigiza. Kwa hivyo hiyo ikanisababisha sasa ni ile ndoto nyingine sasa kuweza kutafuta maisha. Unajua ujana una mambo mengi sana vijana, kutafuta maisha nje. Nikasema naenda kusoma chuo kikuu. Na hapo katikati nilikuwa nishaanza kujaribu vitu vingi.
Nilishataka kwenda jeshini.
Ukawe mwanajeshi.
Nikawe mwanajeshi, lakini bahati haikuwa yangu, nilirudishwa kwa sababu ya macho. Kwa hiyo nilitaka kwenda jeshini, nikasave, nikatumikie nchi. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni mambo mengi, lakini hiyo ilinisaidia kwenda chuo kikuu kwa ndoto nyingi. Sasa chuo kikuu ndio ikaja na hizo ndoto nyingine zikatokea huko.
Okay. Sawa sawa. Sasa kwa ufupi, ulivyokuwa chuo kikuu uligundua huku nje sasa yapi tulikuwa tunayakosea sana katika sanaa?
Nimeenda chuo kikuu kusoma utaalamu wa shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina bahati nzuri ya kuunganisha utaalamu wa mtaani. Mimi nilikuwa nafanya, lakini sijui kwa nini nafanya. Kwa hiyo nimekwenda chuoni ili nijue kwa nini nafanya vile. Kuwa na sababu, sababu gani nafanya hivi? Kwa nini nichukue shot hii? Kwa nini niandike hivi? Kwa nini introduction yangu ya msanii, ninapofanya utangulizi wa msanii namwandika yule husika, ni kwa nini nimwandike hivi? Kwa hiyo ilinisaidia kwenda chuo kikuu. Na niliona tofauti kubwa. Na hiyo tofauti kubwa ilinisaidia. Na lengo sasa kwenda chuo kikuu ikawa naenda kusoma ili nikibeba hayo maarifa nirudi nikawasaidie wenzangu. Na wakati tunakwenda chuo kikuu tukatayarisha filamu ya kwanza. Yale maarifa niko first year tu, inaitwa Neno. Ni moja ya filamu ambayo ni ya mwanzo kabisa ya Kiswahili kutengenezwa.
Kuitengeneza.
Mwaka 2004, na yenyewe ni moja ya filamu za mwanzoni. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo filamu. Sasa nimeanza chuo, siwezi kwenda kusimamia shooting, nikamwomba Ray Vincent Kigosi. Kwa hiyo nikawa nimeandika ile script ile nzima, nikawa naandika shorts, yeye anaenda kusimamia shorts.
Okay.
Na kimsingi hiyo filamu Isani Muya Tino yeye ndo alisababisha kwa kiasi kikubwa itokee tupate fund ya kutengeneza hiyo filamu. Tulipata dada yetu anaitwa Mariam, kama ananisikia popote hapo, alitusaidia sana. Mariam akatukopesha shilingi milioni 3 kwa wakati huo.
2004 milioni 3.
2004 tutengeneze filamu. Tukatengeneza ile filamu. Tulipotengeneza hiyo filamu, katika filamu hiyo muigizaji mkuu alikuwa Tino, lakini alikuwa Laya, kama muigizaji supporting alikuwa Maya, na nani mwingine alikuwa Laya, Maya, kwa hiyo na Tino mwenyewe kama, lakini hiyo filamu marehemu Steven Kanumba amecheza sini mbili tu kama mchungaji, na Mheshimiwa Juma Chikoka Chopa naye ana sini kama 3 4 hivi kama mganga.
Okay.
Kwa hiyo ikatoka hiyo filamu tukaiweza kuiuza kwenye kampuni moja hivi, tukauza copies, tulivyouza na tulikuwa warahimu kweli kweli, tukapata ile hela tukamrudishia, na tukapata nyingine tukalipa kwa wasanii, na sisi tukapata kidogo kwa wakati huo.
Mkapata chochote kitu. Sasa kwa ufupi tena, umekaa chuo kikuu ukamaliza degree yako ya kwanza, mashallah, ukapata vizuri, ukasalia pale, ukafanya masters, ukasalia, umefanya PhD. Kwa nini hukutaka kurudi kwenye sanaa huku baada ya kumaliza tu degree yako, ili sasa uende ukaimpart knowledge ambayo umeipata kule chuo kikuu?
Sasa nikueleze tu Sofia, nilipomaliza tu chuo kikuu waliniambia walimu wangu kwamba ufanye masters ili ubakize. Waliona uwezo wangu, ufanye masters ubakize. Kwa hiyo nikaanza masters. Nilipoanza masters, lakini zile kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa wakati ule hazikutoka. Na mimi kiu yangu ni mimi mtendaji, kama hapa nilipofika nimeona hivi nimesema nimemiss mambo yangu. Nikasema bwana mimi narudi kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo nika freeze ile masters chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaenda kufanya kazi.
Okay.
Nimeenda kufanya kazi, nikafundisha international school moja hivi, nikafundisha art and technology kwa watoto. Mimi napenda watoto sana pia.
Okay.
Kwa hiyo nikafundisha, alafu baadaye nikaenda kwenye kituo kingine cha television, nikawa producer wa vipindi maarufu.
Wow. Yes, tumeona kipindi cha Uswazi na kipindi gani kile?
Ambavyo na Jukebox.
Yes, na Jukebox. Yes, tumeona kwenye wasifu wako.
Kwa hiyo nikawa mimi niko nyuma kwenye kipindi cha Uswazi na Jukebox kama mtayarishaji. Na ni kweli vitu vilikuwa vikaanza vikawa vinaelekea vinatokea na
Oh yes. Ukabaki nyuma. Ya, na kazi zako tumeziona na matunda yako tumeyaona. Sasa tutarejea kwako. Na mtazamaji, twende tena mapumziko mafupi, kisha tukirudi hapa tutazidi kuzungumza na Dr. Kasiga. Tumerejea, bado tuko na Dr. Gervas Kasiga tukizidi kuzungumza naye kuhusiana na yale makubwa ambayo ameyafanya na aliyafanya katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini Tanzania. Sasa Dr. Gervas Kasiga, bosi wetu, kiongozi wetu, ukapata uteuzi wa kuwa katibu mtendaji wa bodi ya filamu.
Ndio.
Ilikuwaje ukapata uteuzi huu?
Kwanza mimi sikuwa na matarajio makubwa hayo. Yaani nafikiri wanatasnia wenzangu walikuwa wanaona mimi ni mtu ambao nafaa kwao. Na niseme wengi walikuwa wanatamani. Na nilikuwa wakiniambia mambo mengi kuhusu kama naweza kuwa sehemu ya kiongozi wao. Na mara nyingi walishanifuata kuwa rais wa shirikisho la filamu Tanzania. Lakini nikawa nasema bado wakati wangu bado. Washanifuata mara mbili, nikasema bado bado bado.
Lakini wakati huu mwaka juzi mwezi wa 11 ule kwenda wa 12 ndio nikapata hiyo huo uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba nahitajika sasa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kuja Bodi ya Filamu Tanzania kuweza kufanya hiyo shughuli.
Ulivyoingia, dira yako haswa ilikuwa ni nini katika tasnia yetu?
Kwa sababu nilikuwa nje ya tasnia na ni sehemu, kwa sababu nimeshakuwa pia jaji wa tuzo za filamu na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu ya tasnia. Nilikuwa naona kuna baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kuboreshwa. Kuna mambo mazuri yamefanyika, lakini kuna mambo yanataka kuboreshwa. Na moja kwanza ilikuwa shabaha yangu kubwa ni kuifanya Bodi ya Filamu kwanza iwe karibu na wadau wake. Lakini swala kubwa zaidi, na fahamu mimi ni muumini wa taaluma. Kwa sababu nilisema nilienda chuo kikuu kutafuta taaluma ya kujua kwa nini ninafanya vile. Kwa hiyo nikasema lazima shabaha yetu kubwa ilikuwa lazima tuwekeze kwa kiasi kikubwa katika kutoa taaluma ya utengenezaji wa filamu kwa waandishi. Na niliona eneo ambalo lina shida sana ambayo mimi nimebobea zaidi ni eneo la uandishi. Kwa hiyo nikasema ninapokuja tubobee kutengeneza waandishi wengi. Lakini la mwisho ambalo tunalifanya na tunaendelea kulifanya ni kuhakikisha kuwa tunatengeneza filamu zenye ubora wa kifani, yani fani yenyewe. Lakini filamu hizo pia ziwe na ubora wa kibiashara, kwa sababu nyinyi hamwezi kuja na filamu tukawauzia filamu ambayo ina ubora pia wa kibiashara. Kwa hiyo tunatengeneza watasnia wetu pia kuhakikisha kwamba wanatengeneza filamu zina ubora wa kifani, lakini zina ubora wa kibiashara. Hii biashara na fani ikikutana, hizi filamu zitakwenda mbele zaidi na kuuza zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mambo nilikuwa nimeyaona na ni mambo ambayo nimeyafanyia kazi na na naendelea kuyafanyia, na niseme Mwenyezi Mungu anajalia sasa hivi tunaanza kuona Bodi ya Filamu inaanza kuendelea kutambulika kwa Watanzania, lakini pia wanatasnia wetu wanajua Bodi ya Filamu inaishia wapi kwenye majukumu yake na inaanzia wapi kwa majukumu yake na umuhimu wake ni nini kwenye tasnia, lakini pia kwenye nchi.
Na unaendelea kuyafanyia kazi. Safi sana. Na tunakutakia kila la heri. Una mwaka mmoja tu sasa.
Amin.
Tunaamini ukikaa sana pale mheshimiwa kuache ukae muda mrefu, tutapata mengi sana na mazuri kutoka kwako.
Inshallah kheri.
Sasa ni kwa namna gani mnatengeneza sasa mazingira rafiki kwa wazalishaji na kazi zao za filamu hapa nchini? Kwa sababu kuna swala linalohusiana na vibali, kuna swala linalohusiana na maeneo ya kufanyia kazi, kuna zile tozo na gharama tofauti tofauti, kuna masoko na vitu vingi sana pale katikati.
Na niseme kwenye kutengeneza mazingira mazuri, unasema kwanza ilikuwa ni kwanza kuipeleka bodi kwa wadau wake.
Kwa wadau wake.
Kwa hiyo wadau sasa hivi wamekuwa karibu na bodi na hata tumeweza kuboresha zile pages zetu za kutoa taarifa za Bodi ya Filamu.
Na ziko active, hongereni sana.
Na zimekuwa active, na pia kusema tu shughuli za bodi, lakini pia kutoa fursa ambazo bodi inaziona maeneo mbalimbali na kuwaletea wanatasnia. Kwa hiyo kuweka karibu. Kwa hiyo katika kuweka karibu pia tunafanya jitihada kubwa ya kurasimisha wanatasnia wetu. Wanatasnia wetu waone fursa kubwa ya kuweza kujirasimisha. Wakijirasimisha na serikali kupitia Bodi ya Filamu, inakuwa rahisi sasa kwa serikali kutengeneza miundo mbinu rafiki ya kuweza kutengeneza hii tasnia yetu iwe endelevu. Hilo moja, kwamba miundo mbinu itatengenezwa, lakini swala la pili zaidi, kujua hizi takwimu inatusaidia zaidi kwenye hiyo miundo mbinu na kadhalika. Lakini nasema la pili sasa kubwa zaidi inakuwa ni kuwafanya sasa wanatasnia wenyewe waweze kupata fursa nyingine mbalimbali. Kwa mfano fursa za kimafunzo. Bodi ya Filamu haiwezi kutengeneza mafunzo na ikafanya na wanatasnia ambao wako nje ya mfumo rasmi.
Ya mfumo.
Kwa hiyo ni lazima wawe kwenye mfumo rasmi ili wapate hizi fursa za mafunzo. Lakini pili, tumetengeneza mazingira rafiki sana ya kupata mahusiano ya kinchi, ya kidiplomasia kati ya mataifa Tanzania na nchi mbalimbali. Kwa mfano tuna mafunzo ya wenzetu wa nchi ya Korea ambao wamekwenda kwa miaka 3 imemalizika na tumeomba kwa miaka mingine 3. Kwa hivyo haya mafunzo yote shabaha yake kubwa ni kuwapa nguvu wanatasnia ili waweze kutengeneza filamu ambazo zinaweza kufika mbali zaidi. Wanapata mafunzo, wanatengeneza filamu zinafika mbali zaidi. Lakini kwa kukutana na hawa mataifa mbalimbali pia ni wakati wa kuwa na nafasi ya kufanya co-productions. Kwa hiyo kwenye co-production inawasaidia. Kwa hiyo unaona kujirasimisha Bodi ya Filamu kuna hilo kubwa zaidi. Lakini pia kuna swala pia la maadili, kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti, kwa sababu bodi pia ni mdhibiti, kudhibiti maadili na kulinda taswira njema ya nchi yetu.
Kuna faida zake.
Na hili nawaambia sana zaidi content creators, video content creators wa kwenye mitandao waone hii fursa ya kujisajili, na hii inawasaidia pia kwenye kurekodi filamu katika mazingira tofauti tofauti, Hasa kwenye kupata vibali.
Sawa, nina mambo matatu tu ya haraka hapo.
Ndio.
Nina swala la hivi vibali vya kwenda kufanya kazi katika maeneo mbalimbali, lakini kuna swala la madaraja na kuna swala la kwenda kupata mafunzo nje ya nchi. Tukianza katika swala la kupata vibali hapa vya kufanyia kazi, kuna kile kibali ambacho mnakitoa bodi ili aweze kufanya uzalishaji wake. Lakini akienda kwenye maeneo mengine akitaka kufanya uzalishaji, mathalan maeneo ya vivutio vya utalii au maeneo ambayo yanaitangaza nchi, anatakiwa kulipia tena. Regardless, ana kibali na ana ile ID. Kwa nini mazingira haya yanakuwa hivi, yanakuwa yanamtengenezea ugumu fulani hivi msanii au mzalishaji?
Sasa ndio maana sasa hivi tumetengeneza mazingira rafiki na ya ukaribu kati yetu sisi na taasisi nyingine. Tumesema sisi Bodi ya Filamu ni taasisi wezeshi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawezesha shughuli za taasisi nyingine zote ziweze kuonekana, kwa sababu sisi tuna hiyo power ya kuweza kufanya shughuli zao ziweze kuonekana. Kwa sasa hivi tuko katika mahusiano ya karibu na wenzetu Bodi ya Utalii Tanzania.
Okay.
Na kubwa zaidi kufanya ukaribu huu ni kuweza kuondoa hizi milolongo mirefu ambayo inaweza kutoa hizo mazingira kama magumu katika ufanyaji kazi. Lakini tunafanya kazi na taasisi nyingine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapowatambulisha wanatasnia wetu huko inakuwa rahisi wao pia kuweza kupata hizo fursa.
Sawa sawa. Na katika swala la madaraja mmekuwa mkitoa, akileta kazi yake mnaikagua, mnatoa madaraja. Lakini kuna hili swala la kazi hizi kupewa madaraja ya aina moja, ambapo ombwe la wazalishaji wengi ni kwamba kwa nini kazi zisipewe madaraja kutokana na ubora wa kazi? Na si kila kazi inayokuja kukaguliwa ipewe daraja, kwa sababu kuna nyingine unaitazama unasema hii kazi kweli hata kama imepewa daraja mbona haitutambulishi sisi kama taifa, tunaonekana ni wa chini sana kutokana na udhaifu au hafifu wa kile ambacho kimezalishwa.
Sasa ndio maana Bodi ya Filamu pia kwenye moja kubwa tunapotoa madaraja tuna sehemu yetu ile booth yetu ya kufanyia kazi. Huwa tunawaita wanatasnia hasa hususan ambao wanachipukia. Tunakaa nao, tunawapa pia mafunzo, tunawapa ABCD ni namna gani wanaweza kufanya kitu chao kiwe bora. Watapata daraja lakini watapata mafunzo kwa kutegemea kwamba wanapokuja kutengeneza filamu kwa wakati mwingine watayachukua yale mafunzo na kuyaweka katika kazi zao na kuweza kufika mbali mbali zaidi. Kwa hiyo hilo tunalifanya. Tunafanya kwa sababu hatutaki kudharau, kwa sababu wote ni wanatasnia na wote wanataka kufika kwenye level fulani. Kwa hiyo tunawapa mafunzo kwa kutegemea kwamba watakuja kutengeneza filamu kwa wakati mwingine, filamu hizi watatengeneza filamu ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini kubwa zaidi umelisema, na mimi nimefurahi sana Sofia umelisema kwamba filamu lazima filamu zetu tutengeneze ambazo zinaonekana kwenye ubora wetu na kututambulisha. Sababu filamu pia ni chombo cha kipropaganda ambao kinaweza kusema vitu vizuri kutoka kwetu. Kama unavyosema filamu za watu wengine, unavyoziona unaamini wao ndio wako vile.
Yes.
Lakini filamu pia unapoiona tu yenyewe, sio filamu tu ile hadithi, inauza vitu vingi ndani yake. Itauza mavazi, utasema mimi naenda nchi fulani kununua mavazi fulani kwa sababu umeona kwenye filamu.
Sahihi.
Kwa hiyo na sisi tunataka kwenda huko, ndio maana tunaambia hata unapotengeneza filamu zetu tuone ni mazingira gani bora tunaweza tukayaonesha ili watu wavutike kuja nchini Tanzania.
Okay.
Na hiyo ni shughuli ambayo tunaendelea kuifanya. Kwamba unapopiga hata picha, sio lazima upige mazingira ambayo unaona haya mazingira ukiyapiga ni hafifu, hayavutii, na ukategemea kwamba kwamba ndio ninafanya uakisi wa moja kwa moja wa hali halisi ambayo tulionayo ndani.
Hafifu.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kufanya hiyo. Tunaendelea kufanya hayo mafunzo kwa watu wetu, kuwapa hiyo nguvu ya kuweza kuandika vitu ambavyo vinaweza kuleta picha nzuri. Kama nilivyosema, filamu inalinda taswira ya nchi, lakini pia kutengeneza filamu ambazo zinaweza kuonyesha muonekano mzuri zinapotengenezwa na zinaweza kuweza kuuza na kututangaza zaidi nje na kutuletea watalii, kutuletea watu wanaokuja kununua mavazi kwetu na kadhalika na kadhalika. Na nikwambie tu, muda si mrefu utaona website yetu itabadilika na itakuwa ina lugha zaidi ya 7.
Wow. Wow. Safi.
Itakuwa ina Kiingereza, ina Kichina, ina Kifaransa, ina Kijerumani.
Oh. Oh.
Kwa hivyo website yetu pia tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuiweka wazi na kuiuisha. Hiyo pia ni kuja na hizo profiles za watasnia wetu.
Okay. Wow, hongera sana. Na la tatu sasa la mwisho tukimalizia katika hicho kipengele tulichokuwa tukiongea ni hizi fursa zinazopatikana kwenda nje kwa baadhi ya wanatasnia wenzetu kutuwakilisha kwenda huko.
Asante sana.
Wengi wamekuwa wakijiuliza ni vigezo gani ambavyo vinatumika kwa kuteua hawa baadhi ya wasanii kuwakilisha wanatasnia wenzao kwenda nje kwa lengo la kujifunza na kuja kuimpart knowledge kwa wenzao.
Vigezo vikubwa, kwanza mafunzo ya mwanzo yalikuwa yanashirikisha watumishi wa Bodi ya Filamu Tanzania ili wapate maarifa ya kuweza kuongoza tasnia, lakini pia tukaona kuna umuhimu mkubwa wa kuwashirikisha wadau wenyewe.
Tasnia. Wadau wenyewe.
Na wadau sisi tunafanya kazi na mashirikisho.
Okay.
Na shirikisho letu kubwa tunalofanya nalo kazi ni shirikisho la filamu Tanzania.
Tanzania.
Kwa hivyo shirikisho la filamu Tanzania huwa tunalipa nafasi zake za kutoa watu wa kwenda kwenye mafunzo.
Okay.
Lakini pili, tunakwenda kwenye wale wanatasnia mbalimbali ambao wapo. Tunasema wakati huu tunataka producers wangapi. Tunaangalia pia kwenye swala la jinsia. Tunapata producers wa kiume, tupate producers wa kike. Tunakwenda kwenye directors, tunakwenda kwenye actors hivyo pia kwa kawaida. Tunapata hiyo moja kwa moja huo mgawanyo wa wangapi tunakwenda.
Okay.
Mwaka jana tumepeleka watu 14 kwa mgawanyo huo. Tulipata watu 9 kutoka bodi ya filamu na wengine wawakilishi kutoka wizara, lakini na wawakilishi kutoka bodi ya filamu na producers na kadhalika.
Na wasanii.
Kwa hiyo tunafanya hiyo, tunaiweka wazi ili kila mtu apate hizo fursa.
Okay. Sawa, naona muda si rafiki. Kwa ufupi zaidi, tumekuwa tukiendesha matamasha mbalimbali ya filamu hapa nchini na kila tunavyoendesha washindi wanatangazwa, lakini kumekuwa na minong'ono minong'ono ya hapa na pale kwamba kuna upendeleo wa hali ya juu katika kuteua washindi hao, na hususan wale ambao wanakuwaga wanachukua hasa ile Hall of Fame na baadhi pia ya nafasi.
Ndio.
Hebu tueleze kwa ufupi, kuna uwazi kiasi gani na ni umakini na weledi wa namna gani unatumika katika kuhakikisha kwamba washindi wanaopatikana wanakuwa ni stahiki na sahihi hasa?
Na niseme tu kwenye tuzo za filamu hizi TAFA, mimi nimeshiriki mwanzoni kama jaji kwa miaka miwili mfululizo, na niseme mimi nilikuwa ni katibu na mimi najulikana kwamba mimi huwa ni mnyofu.
Kama judge.
Kwamba mimi kama nilivyosema haiba yangu ndio iko hivyo. Mimi napenda vitu vizuri viweze kutokea.
Ndio.
Kwa mimi ni mnyofu. Kwa hivyo mwanzoni tulikuwa tunatengeneza ili tamasha la filamu liwe ni tamasha la filamu ambazo majudges wataamua moja kwa moja. Lakini pia ikaleta changamoto, wakasema kwamba tutoe zile People's Choice Awards mbili ya msanii wa kike na wa kiume, hizo ndio zinapigiwa kura. Lakini nyingine zote majaji wanaamua kwa kiasi kikubwa. Na majaji hawa hakuna upendeleo wote, kwa sababu majaji pia wametoka kwenye uwakilishi. Kuna uwakilishi wa judges kutoka kwa watazamaji, kwa hiyo watazamaji wana mwakilishi wao. Lakini kuna mwakilishi kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, wana jaji ambao ni mwakilishi wao. Kuna judges kutoka vyuo vikuu, wana mwakilishi wao. Kuna judges kutoka wizara, wizara na yenyewe inaangalia kwa sababu na yenyewe ni serikali, ina mwakilishi wao. Kwa hiyo sisi bodi ya filamu sisi ni waratibu tu. Na niseme mimi juzi tumetoa zile nominations, wale wateule, mimi mwenyewe ndo ninawasikia pale.
Ndio.
Nilisema mimi sitaingilia mchakato mzima wa judgment.
Okay.
Na nimesema, ndio maana nasema vyovyote vile mtu anayeona kwamba kuna uonevu, anaona kwamba kuna upendeleo, niandikie mimi, niandikie barua, mimi nitaichukua afu nitawaambia majudges watupe majibu.
Basi sawa, nakushukuru sana daktari kwa nafasi yako, kwa kuja katika kipindi cha Alama.
Asante sana. Asante sana.
Hakika tumejifunza mengi sana na umetufundisha mengi na kutueleza mengi kuhusiana na kazi pia za bodi na namna ambavyo mambo yanakwenda.
Ndio.
Shukrani sana. Natamani tungepata muda zaidi lakini ndio hivyo tena.
Asante sana. Yeah.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa tunahitimisha kipindi cha Alama kwa siku ya leo, na hapana shaka tumeyafahamu mengi sana kuhusiana na Chuma Junior. Hatimaye Dr. Gervas Kasiga akiwa mtendaji mkuu, katibu mtendaji wa bodi ya filamu hapa nchini, ametueleza mengi, ametueleza utaratibu wa kila kitu unavyotakiwa kufanya. Sasa ni rai kwenu wale wote mliopewa dhamana ya kuhakikisha kwamba mnatenda haki katika kila sekta ambayo mnatakiwa kuifanya, iwe kuanzia shirikisho, wasanii huku na watu wengine, wadau wengine wote ambao wanashirikiana moja kwa moja na bodi katika shughuli mbalimbali ambazo zinaratibiwa na bodi.